Kwa hiyo stress zote unazoteseka nazo ni kwamba unakuwa serious katikati ya watu ambao hawako serious. Kwa ndio maana wanaumiza kichwa chako. Wewe angalia mabinti na vijana ambao mko kwenye stress, kwa sababu nazungumza stress chanzo chake. Kuna stress zile za uchumba. Kuna wachumba mko hapa ambao mko na wachumba wenu. Moja ya kinachofanya mchumba wako akutese ni userious wako. Uko serious naye, yeye wala. Wewe ndio unateseka. Unaamka asubuhi unategemea ukute message. Imekuuliza umeamkaje? Nini unakuta wala. Unasema na mimi simsalimii mpaka nisalimie. Unakuta saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unajiuliza, hivi yuko serious kweli shwari? Yuko serious kweli? Tudada twingi twa Kenya tunapenda kutumia neno shwari. Hivi kweli yuko serious shwari? Mpaka saa hizi saa 6 mwingine anakupigia simu, pastor, hebu imagine mimi niko na fiancé sasa hivi ni saa 8, hajanitumia message kutoka asubuhi. Hebu imagine shwari, hebu niambie pastor, hebu niambie hivi kitokea namna hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha umedate na kiumbe hakiko serious. Lakini sio kwamba hakupendi, sio kwamba hana mpango wa kukuoa. Ana mpango na anakupenda hivyo hivyo asivyo serious. Amen. Pastor, ukifikiri unaongoza watu walio serious, utakuwa unateseka kila siku. Kwa sababu kuna wakati unahubiri alafu memba yuko WhatsApp. Wewe umeandaa mahubiri wiki zima, umeomba, umefanya. Unajua vijana hamjielewi. Wengi mnaishi kwenye mitara isiyojulikana, kwenye mitara isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia. Hamuelewi. Alafu bahati mbaya huto tubinti nacho tusema sio kwamba ni tupagani. Tumo kanisani. Tumo kanisani na twenyewe tukiimba tunarembwa macho kama tuna degedege. Unaweza ukafikiri ka kiroho, kumbe kapepo kapagani kabisa. Kanagonganisha vijana hawaelewani kwa sababu yake. Watu wanatamani wauane. Kama kuna maajabu duniani ni haya nayo yaona leo, kwamba mzinzi na yeye anashangilia. Yaani naye anasema waambie akina nani? Nasema na wewe, acha kuwachanganya vijana wa watu. Ndio maana Paulo anasema hapa, anaowaambia hapa sio wapagani, ni watu wa kanisa. Ni hawa ambao wananena kwa lugha. Kwa wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Anasema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu wakati wa ujana wako, ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba, unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwaindi. Kuliwaindi kidogo kafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu, ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Kabla hujamuoa ulimpa mimba kwanza ndo wakakushikizia.
Tunatamani kuona familia zikiishi kwa umoja. Amen. Bila kusambaratika.
Na mjue nyewe wanawake, soko lenu ni la muda, ni kama maparachichi, yakiiva yaliwe. Ukiyachelewesha yanaoza. Nyie ni kama ndizi, zikishaanza kuwa za yellow ujue tayari, ukizichelewesha zimeoza. Nyie sio mkaa kwamba hata ukikaa unakaa hapo. Nyie ni avocado, limeiva litafutiwe chumvi na kisu likaliwe. Sasa mtu anakuchelewesha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwambie we, mimi ni avocado, hivi ndo nabadilika hivi. Ndio wenzetu hawa miili yao inabadilika haraka. Ndio maana hata maombi yao yanabadilika. Akiwa msichana anakagua kagua, huyu Mkuria hapana, Mkikuyu hapana, Mkalenjin hapana, sijui Mkamba hapana, sijui nini. Huyu ana hela lakini kabila, huyu kabila sijui ana hela lakini kabila, sijui anachagua chagua we. Lakini upo wakati ambao kuchagua kutaisha. Ukishafika miaka 40 na maombi yanabadilika. Ni kwamba Baba, niletee yeyote, madamu anapumua yuko hai, niletee. Unaanza kusema Baba, mimi nianze kuchagua kabila wenye hela, mimi ni nani mbele yako? Ni nani? Ninajua unawainua watu kutoka mavumbini kwenda juu, najua hata wasio na hela watapata.
Mwanaume akikula vizuri ukampelekesha sawasawa, akaenda mpaka mlima Meru, yani akafika mahali akachanganyikiwa, akanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, akahema kama punda aliyezidiwa na mzigo, akachanganyikiwa kabisa, kachanganyikiwa kabisa, kakaa sawa. Ibada ya kesho Wakristo wataisoma namba, atahubiri, maana hana stress. Wanasayansi wanasema mwanaume akinani vizuri, hata performance yake kazini iko safi. Masekretari hawatasumbuliwa. Si nani atafika pale, mmeamkaje, mnaendeleaje, ile file, naomba ile file, sijui na nini, mmekunywa chai? Hatujakunywa baba, mkanywe, sijui nini. Yaani mnakunywa chai, mama amefanya vizuri usiku. Yaani kama mama akufanya vizuri, mchungaji hata kanisani, yani mahubiri ni ugomvi ugomvi, vyombo ugomvi ugomvi, hayo mafundi pita seti seti vizuri, seti. Usiseti kama mwanamke. Unajiuliza, ili la mwanamke limetoka wapi? La mwanamke limetoka wapi? Kumbe nyumbani hajatendewa haki. Wamama nitunzieni viumbe hawa, watunze. Amen.
Ni rahisi kumtoa mtu mwana kijiji kijijini ukamleta mjini, lakini kazi kutoa kijiji kwenye kichwa chake. Kwa anaishi mjini na kijiji. Unashangaa vitu anavyovifanya ni vya kijijini, kwa sababu kijiji bado kiko kichwani. Unasema mchungaji, nitajueje? Ukienda kule Afrika niliwaambia, unamjuaje huyu ni mwana kijiji? Mwangalie tu tabia zake. Katikati ya mji amenunua muhindi, anaukwanjua katikati ya mji. Wakati mjini ukiwa na njaa tunaingia hotelini, hatukatui barabarani. Lakini yeye kapakatia sambusa zake kwa sababu kijijini tunaokoa muda. Kijijini unaenda shambani na umefunga nani yako, miwa yako, si nini yako. Tunaokoa muda kijijini. Lakini mjini hatuokoi muda. Una njaa kwa mama ntilie, hotelini unakula, unaleta tumbo barabarani. Lakini mwana kijiji ananunua ndizi zake, anajiria. We, mbona unakula barabarani? Shida ni vya kwangu alafu. Kwa kosa sio la kwake. Alitoka kijijini na kijiji
Anaishi nacho wapi? Kichwani. Ndio kama hivi nilivyosema, kuna watu tumetoka Afrika na Uafrika wetu, unaishi Marekani na Uafrika wako. Mindset haichange. Inakusumbua mpaka wenzio wanakushangaa, he, huyu bado yuko Afrika, huyu bado hajafika hapa. Amen. Lakini hapa ni Marekani, kila kitu kiko order, kiko sawa. Kwa lazima uchange. Hasa kama maisha ya kidunia watu wamechange, mnaishi hapa kisasa, maisha ya maana. Lakini kwenye mambo ya kiroho unakuta watu wengine hawataki kuchange. Hawataki kuwa watu wapya. Wapo kanisani mpaka wanavunja moyo na watu wengine. Watu wengine wanavunjika moyo kabisa. Wanasema kama huyu naye ni Mkristo, hey, basi na mimi mbinguni nitaenda. Unavunja moyo watu ambao wanakuangalia. Kwa sababu lengo la pili la kanisa ni kuhakikisha una change, maisha ya kiroho yanakuwa mapya, ili hata Mungu anapokuona aseme kweli ametoka kwenye upagani, ameingia kwenye Ukristo. Jamani, Ukristo ni maisha. Ukristo ni maisha ambayo watu wanatakiwa wayaone maisha yako kila wakati ukiwa umechange. Kuna vitu ulivizoea lakini inabidi uviache, kwa sababu tayari sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Amen.
Maana jana tukasema kuna wamama fedha zao hazifanyi kazi pale nyumbani, ni za kwao tu. Anafanya biashara kubwa, ana hela, ana mshahara, lakini mshahara wake ni nywele, viatu, sendo. Baba kiuliza, sasa tuna nani vipi huko sasa? Mimi nitoe wapi hela? Nitoe wapi hela? Unajiuliza, wewe hulipwi, upewi mshahara? Sasa mahela za mwanamke hazihusiki, hazihusiki. Hasa Mungu alisema nitakupa mke wa kufanana naye. Alafu kazi yake atakuwa msaidizi. Hakusema atakuwa msaidizi wa kura. Ni msaidizi na wa kuzalisha pia, wa kuongeza kipato. Naponunua shamba mimi nikitoa 20 na wewe utoe angalau 10 hata 5, uwe mchango nayo. Kuna wamama hela zao zimebanwa kwenye pochi. Akinunulia hela zake, wimbo huo utaimbwa mpaka kesho asubuhi. Yaani wanaume wengine, hela zangu ndo ninunue mboga, hela zangu ndo nina nini, hela zangu. Sasa hela zako umetumia wapi? Si ni hapa?
Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida.
Wanakwaya mnaoimba kwaya kanisani, punga mikono. Wewe ni ndege wa aina gani? Ndio maana nashangaa watu wanaimba wote. Nilisema kipindi kile wanaimba wote, alafu nashangaa wanakulana humo humo. Unajiuliza imekuwaje? Kumbe kunguru hawezi kuimba na kuku, hawezi kuimba na vifaranga vya kuku, lazima vitafune. Kumbe papo pana ego, na yeye ana macho makali, na yeye anaondoka na vya kwake. Kwa hiyo wote wako humo humo, wanapiga step, wanakulana humo humo. Mwenyekiti anakula sauti ya kwanza, katibu anakula sauti ya pili, sijui nani anakula sauti ya ngapi, haka kabinti kanakula huyu, huyu anakula huyu. Hivi tunafanyeje hiyo kazi ya Mungu kama tunaendelea kulana namna hiyo? Na nilisema juzi, unakuta kabinti kanajisifia kabisa, yaani mimi natoka na mwenyekiti.
Anajisifia kwa wenzake. Yaani yule mpiga vyombo yule wa nani yule? Yule wa anayepiga gitara nani yule? Wa kwangu. Unamuuliza wewe mama, yule si mume wa mtu? Kizuri kula na mwenzako, pepo mkubwa. Yaani wewe unavamia wake za watu, unavamia waume za watu, alafu umo kanisani. Tumeliharibu kanisa. Tumeharibu kanisa. Ndio maana Paulo anasema au hamjui kweli? Hivi kweli watu wanafanya haya hawajui? Na anasema Paulo, watu wa namna hiyo watengwe, tusile nao. Lakini leo angalia kwenye meza ya Bwana, mazinzi nayo yamekinga mdomo, sijui mani nayo yapo na yenyewe tena kwenye makanisa ya ambao unaweka tukombe, mzinzi ana
Wewe mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu, huyo mama uliyekaa naye karibu. So, unafikiri ametumia muda gani mpaka kutoka na sura hiyo? Kwa sababu wengi sura unazoziona sio za kwao. Yaani hizo sura sio zenyewe. Yaani sio huyo. Yaani yeye ana sura yake. Ukitaka kuipata kamkurupushe akitoka usingizini au akitoka kwa bafu, ndio utamfahamu kwamba kumbe huyu sura yake ni black girl. Kumbe huyu ni nani? Ndio unaiona kabisa sura yake. Hizi sura za wanawake mnazoziona hapa sio zenyewe. Sio zenyewe kabisa. Jamaa mmoja alichukuaga hao wanawake wa barabarani huko, kaondoka naye, kaenda kulala. Asubuhi walipoamka akasema, wewe ndio umekuja saa ngapi hapa? Akasema, mbona tulikuwa wote? Akasema, yule niliyelala naye ameenda. Wewe, maana wigi limetoka, sasa kichwa chake ndio kimeonekana. Ndio kimeonekana kichwa kama papai. Ndio akanajiuliza, yani kule ulionekana kumbe. Kwa hiyo baba, jifariji kwamba wenzetu.
Nasema muamini mtu kwenye kusogeza matofali, mbao, mawe, miti, lakini sio kitu kinaitwa hela. Hela zinatakiwa uangalizi wa hali ya juu. Hela, usifikiri watu wote wanaoiba ni wezi. Hela huwa wakati mwingine zinaongea. Wakati mwingine hela mwingine zinamuita mtu, inamwambia unaniangalia, sabuni imeisha nyumbani, unakumbuka? Unaniangalia, kodi wanakudai, unaniangalia, unaniangalia, mboga nyumbani haipo, unaniangalia. Yaani wakati mwingine hela inaita. Ndio maana tunaposema sadaka ibebwe na wazee waende kikundi, sio kwamba hatuwaamini, hatuziamini hela. Hawa tunawaamini sana, lakini hela ndio hatuziamini, maana zinawashawishi wale tunaowaamini. Kwa hiyo wewe hela tutakulinda, usituharibie watu wetu.
Mwangalie jirani yako,
mwambie nakuamini sana kuliko Paulo, ila hela ndio siziamini, maana zinashawishi. Hujawahi kuwaona watu mnawatuma kwenda kununua vyombo vya kanisa, wakifika hapo mianzini wanapandisha bei, anakuja kufika mjini.
Wanaume na wanawake tuko tofauti. Sisi ukivaa trouser na koti na nini, saa nyingine hata nywele huna kipara kama cha rafiki yangu pale, huna pa kuchana nywele, atachelewa kwa kitu gani? Yeye akifanya hivi tu yuko tayari, akiweka tai namna hii tayari. Lakini wenzetu wana vikorokoro vingi, utafikiri waganga wa kienyeji. Yaani vikorokoro vingi, ukienda kwenye dressing table utafikiri anafanya utafiti wa kugundua ule ugonjwa wa China ulianzaje na uliishaje na matibabu yake yakoje. Hapa pana kakopo ka blue, hapa pana kakopo ka yellow, hapa pana ka perfume kaina gani, hapa kana, yaani tukorokoro twingi paka katoka ndani. Ndio maana moja ya vitu ambavyo wanawake wanapenda kutoka kwa mume wake ni kumwandalia dressing table ya kueleweka, ni kumwekea vikorokoro vingi pale. Yani utasikia yani. Wewe mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu, huyo mama uliyekaa naye karibu. So, unafikiri ametumia muda gani mpaka kutoka na sura hiyo? Kwa sababu wengi sura unazoziona sio za kwao. Yaani hizo sura sio zenyewe. Yaani sio huyo. Yaani yeye ana sura yake. Ukitaka kuipata kamkurupushe akitoka usingizini Au akitoka kwa bafu ndo utamfahamu kwamba kumbe huyu sura yake ni black girl. Kumbe huyu ni nani? Ndo unaiona kabisa sura yake. Hizi sura za wanawake mnazoziona hapa sio zenyewe. Sio zenyewe kabisa. Jamaa mmoja alichukuaga hao wanawake wa barabarani huko. Kaondoka naye, kaenda kulala. Asubuhi walipoamka akasema, wewe ndio umekuja saa ngapi hapa? Akasema, mbona tulikuwa wote? Akasema, yule niliyelala naye ameenda. Wewe, maana wigi limetoka, sasa kichwa chake ndio kimeonekana. Ndio kimeonekana kichwa kama papai. Ndio akanajiuliza, yani kule ulionekana kumbe. Kwa hiyo baba, jifariji kwamba wenzetu wana vikorokoro vingi. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha tu, kwa hiyo amechelewa kwa sababu ya kujiweka sawa, akatokee vizuri kwa wenzake. Amen. Usifikiri ukimfokea mkeo amenyamaza. Hamna, humsikii tu. Yaani ukimtukana akikutupia jicho hivi, kuna neno aliloliongea. Shukuru Mungu hujalisikia. Hanyamazi. Kwa sababu na yeye kuna utawala. Kwa hataki kukurushia neno litakalosikika. Anajua atawasha moto usiozimika. Kwa anakurushia kimya kimya. Yaani unaongea wewe mjinga kabisa. Mmoja anakujibu. Ningekuwa mjinga usingekuja kunioa. Uliniona niko wise, niko na akili, niko safi. Kama ni mjinga, Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni mjinga, maana yake wewe ni mjinga mwenzangu tunayefanana.
Jesus! Jesus.